Moja kati ya style ambazo ni maarufu sana kwa dancers au katika mitindo ya uchezaji wa muziki duniani ni hii hapa inayokwenda kwa jina la Moonwalk ya kwake King wa Pop marehemu Michael Jackson. Style hiyo ilibeba umaarufu sana kuanzia miaka ya 80 ambayo ilichezwa kwa mara ya kwanza mwaka 1983 kwenye kipindi cha television. Sasa nikujuze tu kwamba katika siku ambayo mara ya kwanza Michael Jackson anaicheza staili hiyo mwaka 1983 alikuwa amevaa kofia fulani hivi kama cowboy, sio cowboy, yani haieleweki. Sijui kwa wataalamu wa mitindo mtaipa jina gani hii kofia, lakini all in all ni kofia ambayo aliivaa siku ya kwanza anacheza staili yake ya moonwalk, ile style ambayo inaonekana kama vile anarudi nyuma, yani anatokea mbele anarudi nyuma. Sasa ile kofia ambayo aliivaa siku ya kwanza Michael Jackson imeuzwa kwa dola za Kimarekani 82,170, ambayo ukipiga kwa hesabu za pesa ya madafu ni zaidi ya shilingi milioni 200 za Kitanzania. Yes, kofia hiyo imeuzwa kwenye maonesho ya mitindo huko nchini Ufaransa mnamo wiki hii ya mwezi wa 9 mwaka 2023. So ile kofia kwa mara ya kwanza imeuzwa ambayo alivaa King wa Pop marehemu Michael Jackson, imeuzwa kwa milioni 200 za Kitanzania, zaidi ya milioni 200 za Kitanzania. Can you imagine? Niambie wewe, kuna utaratibu wote ambao unatumika kwa Tanzania, aidha kwa wasanii au watu wengine wote, kutunza mavazi ambayo wameshawahi kuyatumia miaka ya nyuma wakati wanaanza career zao? Kwa sababu unaweza kaona kofia kama hii, lazima familia ya Michael Jackson itanufaika kutokana na hii mauzo ya hii kofia, kwa sababu huwezi tu ukauza hivi hivi, kwa sababu ilivaliwa na King wa Pop mwenyewe. Hata kama kuna kampuni ilinunua huko mwanzoni, basi kuna percentage lazima itakuwa inaenda kwenye familia. So unaona kabisa kwamba msanii anazidi kuingiza fedha wakati hayupo duniani. Miaka mingi imepita toka Michael Jackson afariki dunia, lakini leo familia yake inaenda kuingiza pesa nyingi sana kutokana na vazi ambalo alilivaa zaidi ya miaka 30 iliyopita.